Pastor Hellen, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, nashukuru sana. Asante.
Nimefurahi sana kukuona.
Asante, hata mimi pia, maana ni muda.
PTVTanzania leo tumekutafuta tukasema tuzungumze kuhusiana na hili wimbi la ongezeko la manabii. Unaona kila siku kila kukicha mtu anaamka asubuhi anajiita mtume na nabii.
Hilo swali ni zuri sana. Labda niseme hivi. Bwana Yesu alisema mkulima akaja akapanda ngano na adui akaja akapanda magugu. Na ile mimea inafanana, ambapo sio rahisi mtu kuweza kujua kwamba hili ni ngano ama hii ni magugu. Sasa kwa mtazamo huo ndio naweza nikasema kwamba tunaelekea, yani kwa sasa hivi kuna magugu na kuna ngano halisi. Lakini hakuna counterfeit, yani hakuna noti feki pasipokuwa na noti ambayo ni original. Kwa maana hiyo ni kwamba manabii wa kweli wapo, mitume wa kweli wapo, na wapo kazini wanafanya kazi. Na ndio maana shetani naye anapanda magugu yake ya mbegu ambayo ndio manabii ambayo ni feki, ambao wapo, hatuwezi kujidanganya, wao wapo na tunawaona. Yako mambo mengi. Kuna wengine mimi niliona pia clip mwingine ameingia ndani ya pipa, maji yamejazwa akaoga. Alafu kisha alipotoka ndio watu wakaanza kunywa yale maji. Sasa yani mimi niseme tu kwamba huo ni uchawi. Hicho ndio ninachoweza kusema kwamba ni uchawi, kwa sababu tumepewa neno la Mungu. Neno, yani Biblia inasema katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 kwamba hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo hilo neno hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo neno ndio Kristo mwenyewe, neno ndio Mungu mwenyewe. Sasa kwa nini watu waache neno la Mungu waende wakachukue vitu mbadala? Why? Hiyo automatically kama unaufahamu utafahamu kabisa kwamba hawa watu sio watumishi wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa. Sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa hao wanaosimama kama mitume feki ama manabii feki wanaangamiza watu wa Mungu ama wanaangamiza wana wa Mungu kutokana na hali halisi. Labda niseme hivi, siku hizi za mwisho kuna mitego ambayo shetani ameitegesha. Hali hii ngumu unayoiona ya maisha ambayo ndio inapelekea watu sasa kuingia kwenye mikondo hiyo ya manabii wa uongo ni system ambayo imetengenezwa. Na system hiyo kutengenezwa ni ili watu katika kibano kile. Sasa shetani alipopanda mbegu zake kwa style ama kwa jinsi hiyo, ndio sasa ameleta kama suluhisho la shida. Kwa hiyo mtu anaenda anaambiwa njoo lete hiki, sijui utapata hiki, sijui vitu vingi tu ambavyo ni vya ajabu ajabu, nafikiri mnavifahamu. Sasa hiyo sio suluhisho. Mimi ninachojua ni kwamba Mungu ana principles. Na principles hizo ni lazima tuzifate. Mungu wetu ni mtakatifu. Na kwa sababu Mungu ni mtakatifu, anasema iweni, Biblia inasema katika Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 14, kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Sasa Mungu ni mtakatifu. Wewe huwezi kuishi maisha machafu alafu udanganywe kwamba na nabii, kwamba kwa sababu ni nabii anakuambia nitakupa. Niliona mwingine sijui ameweka passport kwenye kiatu ama mimi sielewi. Alichezesha chezesha mguu hivi, alichezesha chezesha mguu hivi, alafu akamwambia huyo mtu sijui alikuwa na shida passport, akamwambia vua hicho kiatu. Alipovua kiatu akaona passport ndani. Sasa hivi kweli passport inapatikana kwa namna hiyo? Si uongo, si mazingaumbwe. Ndio maana anasema ni uchawi. Kwa sababu ukitaka passport, nenda kule immigration. Utapata passport yako. Kwa nini ukachezewe dance ya miguu? Alafu unaambiwa vua viatu. Ati passport inatoka pale. Unajua hiyo ni kiini macho, kwa sababu mtu na ufahamu wake unajua kwamba nikifanya kazi nitapewa mshahara na ndio nitaishi. Nikilima nitavuna, nitakula. Sasa leo mtu aweze kuja kuchezea cheusi chekundu alafu anakuambia umepata passport, hiyo imetoka wapi? Hiyo passport imetoka wapi? Hivi vitu unavyoviona vinatokea sasa hivi sio kwamba vimetokea tu vap from nowhere. Kwanza maandiko yanasema, ukisoma Mathayo sura ile 24 kuanzia mstari wa kwanza inaeleza, mstari wa 4 inaeleza kabisa habari za siku za mwisho, watakuja manabii wa uongo, watakuja Wakristo, watakuja kwa jina langu. Kwa maana Kristo anasema kwamba watakuja kwa jina langu, kwa maana kwamba watamhubiri Kristo, lakini wao sio wa Kristo. Umeona? Sasa hiyo ipo katika Mathayo, ipo katika Wathesalonike, yani maandiko yanasema. Ila mimi niseme kwamba ni mazingaumbwe. Kwa sababu nitasema kabisa hao ambao sio halisi, mitume ama manabii ambao sio halisi, nguvu zao wanazotenda nazo kazi hazitokani na Mungu, zinatokana na shetani. Na ili basi ziweze kutenda kazi na watu waweze kuwaamini, lazima wale watu kwanza wapigwe wana ile upofu wa ufahamu, ndipo sasa waweze kuwaamini. Kwa sababu kama mimi utaniambia niweze kumwamini na muamini kwa sababu gani? Ila nikipigwa upofu nitamwamini. So hicho ndicho kinachoendelea sasa hivi.
Kwa huduma ambayo umekuwa ukiifanya, bila shaka ni muda mrefu sasa, ulishawahi kufikiria na wewe kutumia mafuta?
Labda niseme hivi, sipingi mafuta, ila yanapotumika kwa usahihi, kwa jinsi inavyotakiwa, kwa sababu Wafalme zamani waliwekwa wakfu na mafuta. Unaona, hata Daudi ufalme wake aliwekwa wakfu kwanza. Nakumbuka Mungu alimtuma Samueli aende kwenye nyumba ya Yese. Unaona, akamwambia kuna mtu wake pale atampaka mafuta. Kwa hiyo wale ndugu zake wote walikuja pale, Mungu akamwambia hakuna hata mmoja hapa. Daudi alikuwa kule porini na yale mafuta hayakupakwa kwa mtu awaye yote pale mpaka Daudi alipoletwa. Maanake Samueli alimuuliza Yese kwamba hakuna mtoto mwingine. Ndio akasema yupo hivi na hivi yuko porini, ndo akaletwa. Ndipo akapakwa yale mafuta. Yale mafuta Daudi alipakwa akiwa bado kijana mdogo. Lakini mpaka alipokuja kuwa mfalme kuna mambo mengi aliyokuwa ameyapitia. Unaona? Na katika yale magumu ama vile vita vya maandalizi katika kuingia kwenye nafasi yake ya ufalme ni kutoka, yani aliweza kushinda kwa sababu ya yale mafuta. Sasa nikisema kwamba siamini mafuta nitakuwa naenda kinyume, kwa sababu mafuta yalitumika tokea Agano la Kale kwa ajili ya kazi. Ila sisi katika Agano Jipya tunapakwa mafuta kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio mafuta yetu. Unaona? Lakini pia hapana ubaya wala tatizo lolote kutumia mafuta haya ya mizeituni. Hakuna tatizo liwalo lolote, ila yatumike katika usahihi. Kwa maana kwamba mafuta ya mizeituni hayachukui nafasi ya Yesu. Ambapo sasa hivi ndio watu wamefanya kwamba mafuta ya mizeituni yamechukua nafasi ya Yesu, kwamba mafuta ndio yanafanya kila kitu. Hapana, mimi nasema kwamba jina la Yesu ndio tumepewa, na jina la Yesu ndio linalookoa, jina la Yesu linaponya, jina la Yesu linakomboa, na damu ya Yesu. Hivyo vitu ndio tumepewa. Na kwa jinsi hiyo ina maana kwamba hakuna sijui sabuni, sijui nini, hakuna mbadala. Ni jina la Yesu ndilo jina lipitalo majina yote. Na ndio maana Yesu akasema katika Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 18 kwamba mtakapoomba ama mkiomba lolote kwa jina langu Baba atatoa. Umeona? Kwa hiyo tunaamini jina la Yesu Kristo kwamba lina nguvu, kwamba halihitaji support ya aina yoyote. Haihitaji support. Yaani jina la Yesu lina nguvu ya kufukuza pepo bila kupewa mfagio kwamba ufagie pepo. Jina la Yesu lina nguvu. Inategemea wewe unayelitumia umekaaje na Mungu. Exactly. Yeah.
Juzi hapa tuliona tukio lile lilitokea kule Moshi kwa Mtume Mwamposa. Watu walikuwa wakigombania kukanyaga mafuta. Watu takriban 20 walipoteza maisha kwenye lile tukio la kukanyaga mafuta. Labda ulikuwa na lipi la kuzungumza kuhusiana na hili tukio ambalo lilitokea kwa Mwamposa?
Ui. Sijui niseme nini, lakini nachotaka kusema ni hiki. Kile ambacho anachofanya mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa yamkini ni maono ambayo aliyopewa ayafanye. Na mimi siwezi kusimama kusema kwamba alichokuwa anafanya ni kosa, kwa sababu sikuwepo wakati anaitwa na sikuwepo wakati anatumwa. Unaona? Kwa maana hiyo sitasimama hapa kusema kwamba alichofanya ni makosa. Kwa nini anawaambia watu wakanyage mafuta? Mungu anazo njia nyingi za kufanya mambo yake. Kwa mfano, kuna wakati Yesu Kristo alikuwa anamponya yule kipofu, akakoroga matope, akampaka yule kipofu na akapona. Umeona? Sasa Bwana Yesu anazo njia nyingi za kufanya. Sasa hili lililofanyika pale Moshi, mimi niseme tu kwamba tunasikitika kwa sababu lilitokea jambo lile, kwamba vifo vilitokea na watu walijeruhiwa na watu waliumizwa. Lakini kwenye haswa hasa kuzungumzia kwamba lile jambo ambalo alikuwa anafanya ama huduma anayoifanya Mwamposa kuhusiana na mafuta ni sahihi ama sio sahihi, naomba nisiwe shahidi katika hilo, kwa sababu hata mimi nilipoitwa nilikuwa mimi na Mungu. Wakati ananipa kazi ya kufanya kusudi, ananibebesha kusudi, ilikuwa mimi na Mungu. Kwa hiyo yamkini yeye alikuwa na Mungu, na siwezi kusimama kutoa kinywa changu kusema kwamba amekosea. Ila ninachojua ni mtumishi wa Mungu, anafanya kazi ya Mungu kama alivyoitwa.
Lakini wengine wanasema Mwamposa, Mtume Mwamposa ameshatoa kafara, sasa bado nyinyi mliobaki.
Unajua kunapotokea mambo ama kunapotokea jambo, kila mmoja atasema la kwake. Sasa mimi sijui kama yani kwa maana wale watu 20 waliokufa ni kafara. Haya, na tungoje tuone basi anainuka tena afikie wapi? Kwa sababu maana ya kafara, si hata unasikia wenye mabasi, oh, basi limeua ni kafara. Unashangaa mtu analeta mabasi matano masita. Haya tuone sasa anainukaje. Mimi niseme tu kwamba watu waache kuhukumu. Hii kazi ya kuhukumu tumwachie Mungu. Yako mambo mengi yanayotendeka, lakini kuhusiana na watumishi wa Mungu, hebu tunyamaze. Kwa sababu mimi nakumbuka Mariamu na Haruni walisema kinyume na Musa. Alafu uangalie Musa ni kweli alikosea. Moses alikosea kwa sababu alienda kuoa katika kabila ambalo aliambiwa wasichangamane nalo, Mkushi. Na yeye akaenda kaoa pale. Na baada ya kuoa, wale waliokuwa wamesema kwamba kwa nini ameoa Mariamu walikuwa na haki ya kusema hivyo, lakini kwa sababu ile alikuwa ni mpako mafuta wa Bwana, asema Masihi ya Mungu, Masihi wa Mungu mwachie. Hata kama anakosea, ni Mungu mwenyewe atakayemhukumu. Kwa hiyo mimi nataka nitoe rai. Ni kweli watu wamekufa, kila mmoja ana mtazamo wake, anaweza akasema tofauti. Lakini kama huna uhakika Na hilo unalolitamka kuhusiana na mtumishi wa Mungu Mwamposa, nyamaza. Kwa sababu usije ukabeba hukumu ya kuenda kusimama mbele ya kiti cha Mungu na kuhukumiwa pasipokuwa na uhakika na kile ulichokuwa ukisema. Kwa hiyo whether ni kafara alitoa ama nini, mimi namregard kama mtumishi wa Mungu na mpaka mafuta wa Bwana. Sasa hayo mengine hebu tumwachie Mungu. Tukifika kule tutayajua.
Kuna mtumishi mmoja anaitwa Nabii Mashimo. Huyu Nabii Mashimo anajiita yeye ni yani nabii, anaita yeye mchungaji wa taifa, ni mchungaji wa maaskofu, mitume na manabii. Labda bila shaka unamfahamu?
Yeah, namfahamu. Namfahamu. Mtu anaweza kajiita chochote. Hata Mwamposa anajiita bulldozer. Mwingine anajiita, kila mtumishi anaweza kajibebesha tu jina lolote anaweza kujibebesha. Mimi nina kitu ninachokiheshimu. Naheshimu yale mafuta aliyopakwa mtumishi katika ile huduma aliyopewa katika zile huduma tano. Kwa sababu mimi nasema mimi ni apostle. Mimi ni apostle kwa sababu najua nimeitwa mimi kama mtume. Na kwamba nilikataa kabisa hilo jina kutokana na uharibifu ambao umefanyika wa mitume wa uongo. Lakini siku Mungu alinikalisha chini ndio akaniambia kaa chini ujifunze nilichokufundisha, nilichokuitia, ndio akanipa neno na akanieleza ameniita kwa sababu gani na huduma gani ameniita kwa. Akaniambia huduma niliyoweka kwa Paulo ndio nimeiweka ndani yako. Kwa hiyo akani ground for 7 months, akaniambia nikae chini nisome nyaraka za Paulo zote ili niweze kujua ni huduma gani niliyoitiwa na niweze kusimama katika hilo. Wakati huo nilikuwa nalegalega, mimi nilikuwa nafanya huduma ya kichungaji na mimi nilikuwa sio mchungaji. Sasa niseme kwamba nitakachoweza kuzungumza ni kwamba naheshimu hizo huduma. Kama wewe ni mwinjilisti basi uitwe mwinjilisti. Kama wewe ni mchungaji uitwe mchungaji. Sasa kusema wewe ni mchungaji wa manabii, wewe ni mchungaji, mimi najua tunaye bosi mmoja tu ambaye ni Yesu. Lakini kila mmoja anapashwa asimame katika zamu yake kulingana na wito alioitwa. Mambo ya kusema kwamba wewe sijui ni nani, mwingine anasema sijui ni baba wa nani, all these things ni vitu vya hapa duniani ambavyo hakuna mahali vinatupeleka. Swali ni kwamba unawajibikaje katika lile kusudi lililoitwa? Hilo ndio la msingi. Sasa wewe ukisema kwamba wewe ni mchungaji wa mitume na manabii, sawa. Labda Mungu alisema kwamba wawe hivyo. Unawajibikaje katika hilo? Kwa sababu mimi najua kuna mtume, kuna nabii, kuna ndicho nacho. Hata awe nani, awe ni maboya, sijui Mwingira, sijui nani, awe ni mchungaji wa kule kijijini, wote tulivyoitwa, kila mmoja anaenda kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu Baba kutoa hesabu yake, na tutavishwa taji kulingana na zile huduma ambazo tulizofanya kama jinsi tulivyoitwa. Na ndio maana tunaambiwa, Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza nafikiri sura ya 3 kwamba ya 3 sijui ya 5 kwamba kazi zetu zitapimwa na zitapitishwa kwenye moto. Kuna ambazo zitateketea kama manyasi. Kuna sasa hizo zinazoteketea kama manyasi ni wale watumishi ambao walishindwa. Unapotafuta ule umaarufu hapa duniani, tafuta umaarufu katika ulimwengu wa roho kwa Mungu aliyekuita. Yeah. Naweza nikawa nisio maarufu mimi hapa duniani. Hata katika hapa Dar es Salaam usijue mimi kama kuna mtumishi anaitwa Hellen. Lakini najua mimi nafanya ama nimesimama katika kile ambacho Mungu ameniita. Napenda hilo ni neno ambalo Bwana alinipa katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na sorry, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Akaniambia jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika mbele zangu, mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kutahayari, ulibebe neno langu kwa uhalali. Sasa ndicho ambacho mimi nasimama nalo, kwamba najaribu kwa hali yoyote kuhakikisha kwamba nafanya ile kazi ya Mungu. Wanijue watu, wasinijue, wanione, wasinione, lakini kama nimepata tiki kwa Mungu, I'm satisfied and very comfortable, yeah, with my ministry. Neno lazima niwe nalo kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu mimi ni mtumishi ninayehubiri Injili. Kwa hiyo wewe unayetazama TV hii, nataka niseme nawe kuhusu habari za Yesu Kristo, kwamba umpokee Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana siku hizi tunazoishi ni za mwisho na saa yoyote unaweza ukaondoka. Nimetoka kumzika mdogo wangu juzi, nimemwangalia amefariki ama amelala akiwa bado mbichi kabisa, ni mdogo kabisa. Alafu nikabaki, alinifundisha kitu katika kifo hicho kwamba maisha yetu hayana thamani hapa duniani. Kwa hiyo wewe unayetazama TV hii, maisha yako hayana thamani bila Yesu. Naomba umpe Kristo Yesu maisha yako ili uweze kuwa na thamani hapa duniani na hata katika ufalme wa Mungu. Hilo ndo naloweza kuachia nalo.
Asante sana Pastor Hellen.
PTVTanzania online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTanzania online.